Juzi kuna hotuba yake moja Trump. Si alikuwa anachuana na kama Harris. Kama una Trump maaruzi yake anaongea yeah, Republic of America ubaya ubwela kona toba. Kila mchezaji wa Simba Sports sasa hivi ni yani unaona kabisa uwezo aliokuwa nao ni uwezo binafsi na mwalimu tuliompata. Unajua unaweza ukapata coach. Hiyo ndo maana ya neno asilia letu la ubaya ubwela. Yaani ili kuwe na ubaya ubwela. Kwa malizia Elia Mpanzu. Drrr mashine. Malizia drrr Drrr mashine.
Mashine.
Mtu ya watu, mtu wa Kongo na ujio wake unaona.
Ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Pasi Milioni, mzee wa ubaya ubwela, mzee wa Isaya. Leo sijui atatupa Yeremia ama Isaya, mimi sijui, ila Pasi yeye mwenyewe anafahamu. Pasi, habari yako?
Eba na fresh fire moto mambo mokide danga cheshega yote kwanza kwa yote. Kama kawaida namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele umenikuta nipo Grant Care Tanzania Limited balozi, nipo sina shaka na yote dadangu, niko fire, niko moto kweli.
Leo tunaanza na mstari gani katika Biblia?
Target kesho kama Mungu atanijalia nitatimiza miaka 12 na miezi 8 kamili ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Kwa hiyo nitajua kesho masomo ya kesho yanakwenda vipi, yanakaa vipi. Tukikutana katika kujitayarisha kwenye jambo letu la ubaya ubwela, mistari nitakayekutana naye kesho, unajua kwangu mimi kila Jumapili inakuwa mpya. Yaani ukikuta masomo japo yapo yanakuwa kwa yale yale, lakini unakuwa kila Jumapili kwangu mimi naona kama mpya, ni brand new, yani naona mpya mpya.
Jumapili unaiona mpya mpya.
Naiona mpya, naiona mpya, naiona mpya kwa kweli.
Kesho timu yako ya Wekundu wa Msimbazi Simba itashuka dimani kutafuta alama tatu muhimu, kutafuta tiketi ya kutinga katika hatua ya robo fainali. Utakuwa ni mchezo aina gani dhidi ya Bravos? Mchezo wa mwisho mlipokuwa nyumbani na Bravos, ushindi wa bao moja la penalty. Bravos wakiwa nyumbani kwao wanakuwa hatari kweli kweli, wanakuwa wanautaka mchezo kwao kama fainali.
Awali yote naendelea sana kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tunalitambua kwamba mechi itakuwa ya mchezo mchezo. Bravo anataka afufukie kwetu, at least apate pointi naye afufuke pale, atakuwa na pointi 9 kama akitufunga. Na sisi tukipata sare pale tunakuwa tayari robo finali tushaiona.
Ndio.
Sasa sisi wana Simba kwa vile robo tushazoea, za klabu bingwa tushazoea, hizi za shirikisho tushazoea. Mwaka huu kama kawaida tutaki tena robo robo, ni tunataka twende nusu nusu mpaka finali yenyewe. Mungu akitujalia tunanyanyua kwa pamoja kwa moja. Kwa hiyo target yetu wana Simba, hasa mimi mwenyewe binafsi, kesho katika maombi yangu mengi sana kumwomba Mungu wangu timu yangu ipate matokeo.
Ndio.
At least tuwe mchezo tushaumaliza kule kule Rwanda dia ya Angola.
Ndio.
Kwa tukija zetu hapa Dar es Salaam tunakuwa kama kwa mwaka huu inakuwa Simba Day mbili, yani wacha ile mwezi wa 8 kuna mechi yetu na
Constantine.
Constantine. Tunakipiga hapa na Constantine, ile inakuwa kama Simba Day moja hapo, yani kama mtoko fulani.
Ndio.
Alafu ya mwezi wa 8 ndio ile pale ya usajili ule unakuwa mpya mpya kuona wachezaji wetu na sio nyingine kutambuliana. Lakini kwa hali ya yote mchezo wa mpira ni mchezo wa kuheshimu. Mchezo wa mpira una matukio ya kikatili, lakini mimi kama mimi naona mechi itakuwa ngumu, lakini na kwa nguvu zake Mungu na maombi na Simba tukiweka ile sasa, naona kesho tunakwenda kupata alama sahihi, alama 3 pasi na shaka. Wana Simba wenzangu niliwaomba sana sana jana Ijumaa washiriki ibada, na ndugu yangu kipenzi, rafiki yangu, shemeji yake na Baba Aziza au Baba Aiman hapa pamoja na Baba Jamili, anaitwa Amis Kondo.
Ndio.
Yaani katika watu naonaga wanavaga kanzu nyeupe, yeye huyu ndo anakuwaga namba 1, kanzu zile nyeupe zile.
Kwani wengine wanavaaga kanzu gani? Mbona Pasi unatuchanganya bwana?
Inakuwa nyeupe, lakini yule Amis Kondo bwana mwenye Baba Aziza Mheshimiwa Rizwana anamuitaga shemeji, shemeji, ana kanzu nyeupe nyeupe kweli. Yaani kama tishu wenyewe, yani tishu unaona kama inakuwa nyeusi, ana kanzu nyeupe. Huyu kanzu zake ni nyeupe tu.
Nyeupe tu.
Jana kana vijana bwana vipi? Basi mimi nikamwambia ananiambia ndo naenda masjidi, aligia msikiti gani nitajia jina kidogo limenitoka.
Kutoka.
Si unajua kuna masjidi mengine kama ukienda tofauti ulimi unaweza kama yaani ukajing'ata na nini, yani majina yenyewe Yale utukuka lenyewe ya Kiarabu ile sasa. Huyo swala tano.
Huyo swala
Huyo swala tano Miskondo ndo kanihakikishia. Mimi kama mimi sina wasiwasi. Kesho na mimi nikitoka zangu kwenye miaka 12 na miezi yangu 8 ya kushiriki ibada, na imani kabisa ubaya ubwela ndani ya Angola tunaupeleka pasi na shaka na yote, na kwenda kuwapokea kina Ahmed Ally na jopo lake zima. Chiko mwenyewe kaenda huko. Chiko Mtumbadi naye kaenda huko, hatari.
Kwa hiyo kesho uhakika.
Kwa nguvu zake Mungu kesho piga huwa watoki.
Demba quiz.
Kikosi kwanza ninacho. Kikosi ninacho. Wale si Dima Quiz. Tumezoea Dima Quiz za ile na nini. Sasa nasi tunaye pale mmoja Fabrice Luamba Ngoma naye anakijua jua ile Kidima Quiz ni nini? Kwa mimi sina wasiwasi na imani kabisa kwa kikosi changu na kiamini napata matokeo na nawaona kabisa wana Simba wana hamu.
Ndio.
Naamini usiamini, airport tutakuwa wengi sana kwenda kuipokea timu yetu itakaporudi na matokeo ambayo wana Simba tunataka.
Lakini mpira una matokeo ya kikatili pasi.
Hilo naliheshimu, na ndio maana mpira nauheshimu sana. Na ndio maana mu unikuti hata siku moja natoa ahadi, si njoo mninyoe nywele, si njoo sijui nifanye nini. Hapana, na uheshimu na ukubali mno mpira, na ndio maana namwekaga Mungu mbele. Najua mpira una matukio ya kikatili sana, na ndio maana nikakwambia ndugu yangu Swaibangu Amis Kondo jana ameshiriki ibada kwa dua zuri, kwa mimi sina shaka aina yote.
Ndio.
Na mimi mwenyewe nikienda kwenye dua zuri hakuna shaka aina yote. Naona Simba wengi.
Lakini pasi, kuna baadhi ya wachambuzi akiwemo Justin Kesi wanasema Simba mna nafasi ngumu ya kutinga katika hatua ya robo fainali. Licha ya wenyewe kwa macho ya kawaida mnaona kama ni mechi nyepesi, lakini katika kimahesabu wanaona kama mna tough game. Hatima yenu wanasema wameishikilia Bravos.
Huwezi ukaamini. Amini usiamini. Leo hii nimetoka kumpokonya kalkuleta nani mwalimu Yanga. Anatembea na kalkuleta hizi sekunde wakati tunachukua logo ya Grant.
Mbili.
Iya.
Ah?
Nimetoka kumpokonya mwalimu Yanga, anatembea na kalkuleta hizi.
Mbili, mahesabu.
Nikamwambia wewe mwalimu, kalkuleta moja ya mechi za ugenini, kalkuleta nyingine ya mechi za nyumbani.
Mechi za nyumbani.
Kwa hiyo uliomtaja nice naye ndo katika design hiyo kwa wale watu wanaotembea na kalkuleta. Mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili, lakini kwa timu tuliokuwa nayo Simba mwaka huu, kwa kupitia kocha wetu Fadlu David Guardiola mwembamba, mimi sina pressure na yote, na na imani kabisa, na imani kabisa kwa kikosi changu jinsi kilivyo. Na japo kwamba Mungu sio Baba Aziza, Baba Jamini wala Baba Imani, lolote linawezekana.
Ndio.
Ye kasema sawa, usimkatalie. Ndio wachambuzi tuliokuwa nao, ndio ambaye Mwenyezi Mungu aliotujalia wachambuzi staili hiyo.
Ndio.
Lakini akaelewe Simba Sports mwaka huu slogan yetu na mwendo wetu ubaya ubwela. Tulianza na ubaya ubwela, mtani akaja, kwani wewe uogopi? Wamekwenda wamehangaika, wamehangaika, lakini sisi tumesimamia slogan yetu ile ile.
Ubaya.
Na wakati kwani wewe uogopi? Na wao walikuwa na staili au wachambuzi nao walikuwa wanaichupalia hiyo hiyo. Lakini sasa hivi wanashindwa kusema kwamba ubaya ubwela ndio umetrend mpaka leo uko katika level ya hali ya juu. Hadi kafu wanaojua wazungu wenyewe. Juzi kuna hotuba yake moja Trump. Si alikuwa anachuana na kama Harris.
Kamala Harris.
Kama una Trump maaruzi yake anaongea, yeah, Republic of America, ubaya ubwela, kona toba. Mpaka Trump anaongelea ubaya. Sasa nikienda kama na rais akiongea, American, ubaya ubwela, kona hii mpaka Wamarekani wenyewe wanaongea ubaya ubwela, nikajua ubaya ubwela umeshamili. Kwa hiyo ubaya ubwela uko pale pale. Wana Simba tuna pressure, wana Simba tumekamilika, tuko kamili gado. Hiyo kamili gado.
Kamili Gado.
Nayo hiyo kamili gado sasa. Kwa Kireno naye ubaya ubwela hiyo. Yaani nachowaambia tu wana Simba, dua na sala ndo kila kitu. Dua na sala ndo kila kitu. Kwa nguvu zake Mungu naona sisi tunaenda kupata matokeo. Na wakae waelewe. Sio kila mchambuzi akiongea basi na wao wanaenda naye, wachane naye, wewe mweke Mungu mbele, Mungu ndo kila kitu. Kikosi tunacho. Tunatamba nacho, tunalinga nacho. Kila mchezaji wa Simba Sports sasa hivi ni yani unaona kabisa uwezo aliokuwa nao ni uwezo binafsi na mwalimu tuliompata. Unajua unaweza kupata coach jinsi mwalimu jinsi alivyo, Kadri unavyoona timu inavyokwenda, kwa mfano kama timu yangu ya Simba Sports sasa hivi, kuna mtu hata muona Simba akikaa anasema Mavambo Mavambo Mavambo, lakini unashangaa sasa hivi mara Mavambo kaka benchi. Unaona? Mara huka kaibuka, mara hii, yani ndio kocha alivyokuwa mzuri. Ukifanya vizuri anakuweka, unafanya vizuri, maisha yanaendelea na Simba ndio tunataka. Kwa kadri siku zinavyokwenda timu yetu sasa hivi haiko tena kauka nkuvae. Yoyote anayewekwa moto nchibuyu.
Mwalimu wa Simba wanasema anafanya sana rotation, ndo maana ya kikosi kipana, ama bado hajakipata kikosi chake kile cha kwanza?
Hiyo ndo maana ya neno asilia letu la ubaya ubwela. Yaani ili kuwe na ubaya ubwela, lolote wewe unaamua. Leo akikaa na mawazo yao na fikira yao, wale leo watacheza pale, atacheza namba yule atacheza fulani, sisi pale tunaenda kumpanga fulani, amdhibiti yule. Wanashangaa tayari ubaya ubwela umefanya vitu vyake, pale atumweki yule, pale tunamweka yule. Target yetu ni alama 3 na kuisongoza mbele timu yetu ya Simba Sports.
Mpanzu sasa kuanzia mechi iliyopita ameanza kutumika katika michuano ile ya kimataifa. Katika mchezo wa kesho namuona akienda kukiwasha na kuibeba Simba katika mabega yake.
Awali yote kwa yote, kwanza naendelea sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, afu malizia Elia Mpanzu. Drrr mashine. Malizia drrr drrr mashine.
Mashine.
Mtu ya watu, mtu wa Kongo na ujio wake unaona. Mwalimu wa sasa hivi hapa titabu akiangalia bitu bomba kikakulia, drrr mashine kikaa kushoto, pale akimweka Sua Teba, akimweka nani, watu wanapata tabu. Mara huo John Charles, Sirdaid mashine, yani moto juu ya moto. Yani mwalimu hapati tabu tena, yani dirisha dogo, usajili makini, tajiri Mo, tajiri kijana pamoja ametumia hela nyingi sana kumchukua mchezaji ambaye alikuwa anataka ende zake Ubelgiji. Kwa dau kubwa sana Wabelgiji walifika, sio walifika kama bilioni 15 sio 20 kwa Elia Mpanzu, lakini Mo Dewji sukatoa bilioni ngapi? Kamwacha Elia Mpanzu kabaki zetu Afrika Mashariki na Kati, Tanzania kwa lengo maalum kuitumikia timu yetu. Kwa hiyo unamuona ni mchezaji ambaye tayari feni tayari liko upande wake na ameshaingia tayari kwenye mfumo wa Simba kwa ajili ya kutupa burudani tu.
Pasi Joshua Mutale hajasafiri na kikosi SGR, wanasema umeme umezimika. Nini kimemkuta?
Hili sio peke yake ambao hawajasafiri. Wapo kuna Mkwala, yupo golikipa wetu wa timu wa taifa Aishi Manula, wapo wengine hawajasafiri.
Hapo hapo kwa Aishi Manula, mjadala nao ulikuwa ni mkubwa, kwa nini Manula ameachwa, wana Simba wanamkosea. Wewe kama shabiki kukutana na comment kama hizo unajisikiaje?
Anachoambia tu atulie, waache likaka, kwa sababu kila mchezaji anaposafiri, mwingine anasafiri labda ana matatizo tu binafsi na nini ametokea, basi hutaki kujaji sana, kuumiza sana kichwa, kwa sababu yeye ni mchezaji wetu na hata wale wachwa nao ni wachezaji wetu, wote ni wachezaji wetu. Mengine ni jukumu tu la wenyewe technical bench wenyewe, aiza viongozi kwa ujumla. Mambo ya safari yana mambo yake, labda mtu umeweza kuchelewa, ukachelewa hivi, ukakosa hichi, kawa hivi kawa hivi, lakini bado yuko kwetu sisi na bado ni wachezaji wetu. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuwasupport kama wachezaji wangu.
Ndio. Mtani, baada ya Simba kujua hatima yake, Young Africans anashuka dimbani saa 4 usiku kesho hiyo. Mchezo wa Yanga dhidi ya Al Hilal ya Omdurman. Unaona mchezo wa aina gani haswa, ama ndo calculator zinatembea?
Mimi nawatakia kila la heri kimataifa, mimi nakuwa niko upande wao. Sababu kule sinajua kuna watu wa mpira bwana, wanaelewa mpira uko vipi. Kama kakaangu Moyo yuko Ghana, anaitwa Aliwatani Hamza Mnyika, yule ni mtu wa football. Kwa hiyo watu wa football, na kwanza uwezo kumkuta kama Aliwatani Hamza Mnyika anatembea suna calculator, anaanza wapi kutembea? Mambo akina ya calculator ni wale akina Mwalimu Yanga, siku na ule sio anajiita shetani. Hao ndio wanatembea na calculator, lakini Hamza Aliwatani Hamza Mnyika yeye anajua tu football iko vipi na anajua mchezo wa mpira na matukio ya kikatili. Lolote linawezekana. Ibenge akijipindua kule ataadhibiwa.
Ibenge amesema yeye hana cha kupoteza katika mchezo huu.
Tekniki ya mchezo sio kwa vile kaongea vile basi na wewe ndio uingie kichwa kichwa, hana cha kupoteza. Wasisikie kauli yake. Kama yeye kasema hana cha kupoteza, wao waende wajipange sawa sawa, lakini wakichukulia tayari kashasema waende kizembezembe, watachezea nje ndani. Wajipange, wajiaminishe, mimi na imani wataenda kupata matokeo kisasa. Mimi kimataifa niko na timu yoyote ile pale ambayo itacheza mashindano ya kimataifa.
Gusa achia unaiona?
Kwa wao wenyewe slogan yao, kwa vile wameanza, tumeanza wote, mimi nimeanza na ubaya ubwela, na wao wakaanza ile na wakaanza kwani uogopi, wamepukuruka, wamekwenda kule na kule, matokeo yake ndio wameenda kudondokea pale. Wamekutana na Mazembe ile akina MC Petiti, Ndio yale yaliyotokea, Mungu kawajalia.
Chama ameongezeka, wanasema wakianzishwa Chama anakuwa na bahati na mechi hizi za kimataifa. Alifanya hivyo akiwa na Simba katika baadhi ya mechi dhidi ya Nkana, alikuwa ameshamiri. Wewe unaliona hilo? Young Africans siku ya kesho ikitaka kupata matokeo, wakimwanzisha Chama pale katikati kama namba 10, wanaweza kupata matokeo?
Chama sio mchezaji labda mbaya kivile. Chama kwetu sisi tushacheza naye, imeshaingia sana robo finali kwetu upande wetu. Tumeona kwamba nchi hadi tunataka kwenda naye tofauti. Kwa hiyo wao kama wao nafikiri wao wenyewe wameona atawafaa. Na ukiangalia mashindano ya kimataifa wanahitaji mchezaji wenye spidi. Kama ataongezeka spidi, maana kwetu sisi alikuwa hana spidi. Kama ataongezeka spidi, na mpira sasa hivi watu wanakwenda kwa spidi. Kama ataongezeka spidi, na imani watafanikiwa.
Unaona Yanga katika hatua ya robo finali.
Naona wakijituma kisasa wataenda robo finali. Kama watakwenda kimazoea kama kivipi, watafanywa ubaya ubwela. Wajipange kisawasawa. Kama watakwenda kisawasawa watatoboa, watawakilisha nchi yetu vizuri. Make mama anajitahidi kutotoa hela kwa ajili ya magoli nini target kuiletea heshima nchi. Sasa kama watakwenda kizembezembe na nini, watakuja kupigwa nje ndani. Sasa watakuwa wameletea taifa aibu, wala iswiwi wala ipendezi. Dadangu.
Danga, tunamalizaje sasa?
Mimi nachoambia tu wana Simba zangu, kama ndugu yangu Juma Katenga wa Dodoma, dua tunasala ndo kila kitu, bila kumsahau Mrisho Transporter kama Ngafeli wao, dua kila kitu. Mzee wangu wa Oman Said Saif, dua kila kitu.
Dua.
Rais ya Kigamboni, Mao Kigamboni, wao watie dua.
Dua tu ba.
Mengine tumwachie Mwenyezi Mungu ndio anayejua, lakini mchezo wa mpira una matokeo kikatili. Tukiendekeza dua ile kisawasawa, Mungu atatuona pasi na shaka na yote. Hata ndugu zangu wale tena wanaotembea na kalkuleta za mechi za nyumbani na za ugenini, wamweke Mungu mbele, waachane na matendo yao yale ya Isaya 5:11.
Danga achie.
Mshamba ile kichwa cha nyoka kibebi mzigo mpaka ajengewe ibanda.
Zuku Mselebeni.
Hatari hilo, likipigwa zuku mselebende hakuna anayekaa chini, hilo mpela mpela mwanzo mwisho.
Kesho hiyo.
Kesho tutajua tukapige pila gani, nitaangalia jinsi itakavyokuwa.
Sapeda.
Pila sapeda kama kawaida yetu, sio la wasiwasi. Tutalipiga mechi yetu na Constantine Dar es Salaam hapa katika jiji la Chalamila.
Safisha, pendezesha.
Dar es Salaam.
Shukrani sana mwana ubaya ubwela.
Pamoja pamoja.